Ni kwetu. Ya Advance TV.
Ni time ya Marioo Toto Badi all the way from Badi Nation. Kwa nini nakwambia ni time ya Marioo? So watu wengi tunajua Marioo aliachia EP yake. So EP yake ambayo ilifanya vizuri sana na right now pia inaendelea kufanya vizuri ya, ilikuwa na ngoma tofauti tofauti, ngoma kama vile Watu ambao ni hiti, lakini ngoma kama vile Pombe ya, ngoma kama vile Ua, lakini pia ngoma kama vile Priority ya. Hizo zote ni track ambazo zipo kule ndani kwenye EP ya Marioo ya. Lakini pia ngoma kama Watu ni bonge moja la ngoma featuring Harmonize. Lakini pia ngoma kama vile Watu yani hit song ya. Ukipita huko kitani watu wewe watu oh. Yani bonge moja la ngoma. So kwa nini nakwambia ni time ya Marioo kuanza kuachia mavideo? Kwa sababu watu wengi tunajua kwamba aliachia visualizer. Na ngoma ambayo aliachia video ni ngoma aliyoimba na Harmonize, ile ngoma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Pombe. Lakini pia tumkumbuke kabisa tuna hit song kama vile Watu ya. Pia tuna hit song kama vile kitu kama vile Mombasa ya. Tunajua Sugar alishatoa video, Mombasa alitoa visualizer, anaweza akaamua pia akatolea video. Lakini watu tunatamani ngoma kama vile ya Watu video itoke, au mnasemaje? So kupitia ukurasa wa Marioo kule kwenye upande wa Instagram yake aliposti ya, nadhani ni siku 4 zilizopita, aliandika muda wa vyupa sasa, tuanze na video ya wimbo gani kutoka kwenye EP yangu. So hebu tuambie aanze na nyimbo gani kutoka kwenye EP yake. So unaweza ukadondosha maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment, tuambie aanze na nyimbo gani. Lakini mimi ningependekeza aanze na Watu aliyofanya na D-Voice yeah. Ni ngoma fulani hivi bonge la ngoma. So tudondoshe maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section, usisahau ku comment, ku like pamoja na kushare. Jina langu mimi ni Crown Prince wa Advance TV wa Advance Media. Asante sana. Bye bye, next time.